Oh yeah, kutoka 88.1 mpaka 98.6 Mtwara. Pilika pilika ya East Africa Radio, niko hapa live bwana AD Jota. Sikia, ukiniona hapa mbele niko na wamama wajasiriamali mbalimbali hapa Mtwara, ambapo inasadikika na inasemekana na imethibitishwa kwamba korosho ndiko zinakopatikana huku. Just imagine, kilo moja ya korosho inauzwa shilingi 15,000 tu. Dar es Salaam ikoje? Utaniambia pale. Unajua soko jinsi ambavyo lilivyo. Napiga nao story kina mama hawa wa hapa Mtwara. Mtaa gani huu?
Bima Mataa.
Bima Mataa.
Ndio.
Mtwara mjini.
Mtwara mjini.
Aha, sawa. Napiga nao story hawa kina mama waliopo Bima Mataa, Mtwara mjini, jinsi ambavyo wanavyofanya pilika pilika zao, wanazitoa wapi hizi hapa korosho na soko lake lipoje. Shikamo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama, mimi naitwa Edson Nyota. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sofia Kasambi.
Sofia Kasambi.
Ndio.
Hii biashara ikoje? Umeanza lini kwanza?
Nimeanza mwaka 2004.
2004 mpaka 2024 ni muda mrefu sana. Eh?
Ndio.
Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio, nashukuru nimepata nyumba ya kuishi kupitia korosho hizi.
Ndiyo.
Na nasomesha pia na mambo mengi nayafanya kupitia korosho.
Ah, wewe ni mkulima kabisa ama wewe ni mlanguzi tu?
Mimi ni mlanguzi tu.
Eh?
Mimi ni mlanguzi tu.
Maanake kwamba unafanyeje fanyeje biashara zako? Mfano, hii hapo umeniambia shilingi 15,000.
Ndio.
Unainunua shilingi ngapi kule?
Nanunua shilingi 12,000.
12,000.
Ndio.
Unaikuta tayari imeshabanduliwa au bado?
Tayari imeshabanduliwa.
Ah. Miaka hiyo mingi ambayo umefanya hapo na umefanikiwa kuwa na mafanikio hayo, ulikuwa unasaidiwa na baba mwenyewe?
Ndio. Hapana, mwenyewe tu.
Changamoto ipoje?
Changamoto ndo kama hivyo, mara nyingine unanunua bei kubwa zaidi korosho, ila soko sio zuri sana. Kwa hiyo unaweza kununua shilingi 12,000 ukauza 15,000.
Kwa nini?
Sasa mafuta unanunua kukaangia korosho, vifungashio. Sasa unauza 15,000, utakuta unapata faida labda shilingi 1,000 au 2,000.
Basi sawa, aise, naomba nizungumze na huyu hapa. Mama yake mtoto. Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Sofia.
Sofia.
Eh.
Ana umri gani?
Ana miezi 2.
Miezi 2.
Na siku 11.
Hongera. Hongera sana. Hivi wewe ni kabila gani kwanza?
Makonde.
Makonde. Kati ya chura aliyenona nona na panya, yupi mtamu?
Mtamu kati ya chura na nani?
Na panya.
Panya. Panya.
Panya. Ladha yake ipoje?
Sijawahi kuonja.
Umejuaje kama ni mtamu kama hujawahi kuonja?
Anasema tu Sofia anasema.
Sofia, ndaongea naye vizuri pale. Lakini chura,
Chura sijawahi kumla.
nasikia biashara hiyo pia huku ni nzuri sana. Ikoje?
Sio huku Masasi huko.
Masasi.
Wanakotafuna panya.
Na chura?
Labda Wamawia.
Mawia. Mawia ni kina nani?
Wamawia wanao Makonde wa Msumbiji ambao wanachale wale.
Ambao wakoje?
Wanachale huko.
Kina Jomba tu, ngoja kwanza.
Akina Chikubali.
Nilimuuliza hapa mama kwamba kati ya panya na chura yupi mtamu?
Ehe.
Mi sijawahi kuonja.
Haujawahi kuonja, lakini ushawahi kuona jinsi anavyowindwa.
Nishawahi kuona.
Uliona wapi na ilikuwaje?
Niliona kijijini kwetu kule kuna Wamakonde Chale wale ndo wanaendaga porini wanaweka mitego yao ndo wanawakamata.
Haukuona wanavyopika?
Sijawahi kuona.
Haukuona wanavyombanika?
Nilishawahi kuona siku moja nyumba ya jirani wanavyobanika yeye.
Nyumba ya jirani. Hawakusema karibu.
Ah, hamna.
Babangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Moza Kasibini.
Moja Kasmini, biashara yako iko wapi?
Nimepanga pale kwenye kiguzo pale.
Ah, ndo zile pale.
Zile pale.
Wewe ni Makonde be? Aha.
Haswa.
Bwana Mtwara nilisikia.
Ndio.
Mtwara bwana limetokana na neno la Kimakonde linaloitwa Mtwala, ambalo maana yake nyakua.
Ehe.
Si ndio? Huwa mnanyakua nini?
Kweli kabisa.
Ama historia ya kunyakua imeanzia wapi kwa kifupi kabisa?
Ah. Ah. Yaani hiyo kunyakua hiyo. Yaani mtu akija hapa Mtwara hapa, yaani asipokuwa makini anabaki hapa hapa Mtwara. Sababu hapa Mtwara kuna kwa mengi, kwa hiyo tuna Mtwara.
Mnamkamata, mnamchukua, haondoki.
Tunamchukua haswa kabisa kabisa,
Mnamchukua mwanaume au mwanamke au wote.
yote, yani yoyote yule.
Na hii ni kwa mtu ama bidhaa?
Hapo sijajua vizuri.
Hujajua. Lakini kuhusiana na mtu unamkwara vipi? Mna madawa yenu ama ni mna ufundi wenu?
Ufundi kuna mambo mengi vya kuvutia vutia viko vingi, kwa hiyo ndo kama hivyo. Yaani kuna vitu vingi vya kuvutia vutia.
Ufundi unamaanisha nini? Ufundi wa kuchonga? Ufundi vipi?
Huo ufundi? Mambo mengi tu.
Mnamnyakua. Na tumeambiwa kabisa Mtwara maana yake ni Mtwara, yaani mtu akija hapa ananyakuliwa, harudi ng'o. Leo niko Mtwara hapa, kuna zaidi ya asilimia nyingi. Nisirudi bwana huko kwenu Dar es Salaam, mbaki na joto lenu. Thank you so much Mtwara, niko hapa na ninyi, sitoki ng'o.